Hata kwa Biblia kuna the book of numbers. Sisi ni lazima tujiamini na tutafute hiyo namba. Na mimi nataka kutoka mashinani, kutoka pale grassroots MCA hadi cheo cha urais, tuwe tunafanya kile kwa kimombo wanasema ama kwa Kiswahili, chunguza kwanza ndio upige kura. Chunguza kwanza alafu upige kura. Usipige kura alafu uchunguze baadaye. Unanielewa? Mumbula kabisa. Chunguza kwanza alafu upige kura. Kwa hivyo mimi nawaomba hapa nikisimama, inzi nyenya indebe nene. Mimi natafuta kiti cha urais, lakini mimi nataka niwaombe. Nataka niwaombe. Na nataka niwaombe kabisa watu wa eneo ya magharibi. Kindiki chagwa kila mara mnasema kukiri kumola dabi. Akiri kukubola dabi. Kwani wale wengine ambao wanatafuta baza kuombe? Mubarola hai. Mubarola hai. Anaho muri gazeti sigabe ndio. Ku Kindiki chagwa. Ingende kiriza abantu hano. Kila mara wanasema abe hai, abe hai kwenya kumurore. Ani nzuyu. Nauza mumbohole. Mumbohole. Ngende mu Kenya. Ngende mu Kenya. Njerizi bandi. Atwoli aboye nyore bari na bandi. Sigabe ndio. Ndari ndabofwa makono ni birenge. Ndari ndabofwa makono ni birenge. Ndari ndabofwa makono ni birenge. Kadono sangaranga bohori jigwe. Makono ni birenge. Kadono sangaranga bohori jigwe. Asante. Kile kitu wanaita transition, kuvuka kutoka kwa rais mmoja na kwenda kwa rais mwingine, ni wakati wa hatari sana katika mataifa kama tusipochunga. Kwa hivyo mimi nataka niwasihi, Kenya tumekuwa na utaratibu wa transition ambayo iko sawa. Transition kutoka kwa Mzee Jomo Kenyatta hadi kwa Moi, kutoka kwa Moi hadi kwa Kibaki, kutoka kwa Kibaki hadi kwa Uhuru. Sasa tuko kwa ile hali ya kutafuta transition ya kutoka kwa Uhuru hadi kwa nani? Haya, ni nyinyi ndio mmesema. Nyinyi ndio mnasema. Kwa hivyo, na nyinyi ndio mnaamua. Basi hapo sasa ndio mimi naunga Francis Atwoli mkono. Anasema na amesema kwamba tusingojee ati mtu atatupatia cheo. Tutoke, tuchukue kura. Wale ambao hawajachukua vipande waende wachukue vipande, wafanye registration, kwa sababu tunataka numbers. Mimi sitafuti kupewa. Ile password Atwoli alikuwa akizungumza akisema tafuta password. Ukitaka kupata kuwa rais wa Jamhuri ya Kenya, tafuta password. Mimi nataka niwaambie password ya kuingia kwa kiti cha urais ni kura ya mwananchi kupitia kwa debe. Numbers. Watu walikuwa wanapiga kura hawakuchunguza. Sasa baadaye wanashtuka.
Na uongozi sio pesa. Na uongozi sio umaarufu wa mwanasiasa kucheza dansi kwa jukwaa. Na uongozi sio kurushia mwingine ngumi. Na uongozi sio kutoa matusi. Mimi nilikuwa mwenyekiti wa timu ambayo tulizungumza na Kofi Annan wakati tulikuwa na fujo 2008. Mimi nataka niwaambie, tusikubali kiongozi yeyote aturudishe kwa kona ambayo tulikuwa mwaka wa 2007, 2008, Wakenya 1400 wakakufa. Tusikubali huo mtindo. Bandu bakumbohola kwa niaba ya Barusha bosi ne bandu babe hamariga omusakuru chogo ekibagara bambohoreye kabisa. Sigabe ndio? Tunaelewa hiyo message? Nyinyi ni symbol ya kufungua kwamba tutembee kule kwengine. Na mimi nataka niwaambie Kenya tunataka turekebishe uchumi. Kenya tunataka tupigane na ufisadi. Kenya tunataka tuzidi kupigana na ujinga. Unajua, kujua kusoma na kuandika ni kitu mzuri, lakini wababu zetu walisema tutapigana na mambo matatu: ujinga, umaskini na ugonjwa. Si namna hiyo? Kwa hivyo kweli watu wanapitia kwa classroom, lakini bado ni wajinga, kwa sababu wale ndio wanaleta shida katika taifa letu kwa uamuzi ambao haueleweki. Kwa hivyo bado ni lazima tupigane na janga la ujinga. Ni lazima tupigane na umaskini. Na mimi naelewa kwamba uchumi uko kwa hali ambayo ni ngumu. Madeni ni mazito. Madeni ya serikali kuu sasa inafika 8.3 trillion. Hiyo hata ukiandika, unaandika moja, alafu unaandika zero kama 12. Baada ya hiyo ndio upate trilioni 1. Mnanielewa? Sasa madeni yakiwa kule mazito, ushuru unatulemea. Bei ya mafuta taa inaenda juu. Sukari inaenda juu. Hata siku hizi wewe unaona mtu ni mzima, hata ana suti kama hii yangu, lakini ndani yake anaumia. Akituma mtoto wake kutafuta mafuta ya kupika, wanaenda na ile unaulizwa unataka kijiko kinene, ana hokadi. Mimi nawaambia kuna watu Kenya hii wanamaliza mwaka mmoja hata hawezi nunulia bibi yake nguo ya Christmas. Ni kweli ama ni uongo? Kuna wanaume dunia hii mke wake akisema nywele yangu nataka nipeleke saloon kwa sababu imekuwa ngumu, unaona huyo mwanaume anaanza kubabaika kwa sababu anashindwa atatoa wapi ya kupatia mke wake.